Refarii amepeta mbele.
Lakini kuna nafasi mlitengeneza,
Kwa nini Ramadhani Kayoko?
Mo, kwa hicho ulichokifanya huwezi kuwasifia wapinzani wao kama pengine walikuwa bora kuliko nyinyi.
Nimsifia nini? Kama unatengeneza nafasi, unafanyia madhambi, kuna penalty box, refari haweki ndani. Sheria gani ya mchezo wa FIFA au wa CAF inazungumzia ukifanyiwa madhambi ndani ya box, refari apete?
Toa nje.
Anatoa nje. Pale Kibu Denis amefanyiwa madhambi second half ndani ya box. Ramadhani Kayoko ametoa nje, out of box.
Lakini kuna nafasi mlitengeneza.
Pengine ungepata ushindi leo.
Yeah, of course. Of course. Ramadhani Kayoko atukosea sana. Sisi tutamwombea dua. Baya mkute Kayoko. Mechi zote amecheza za dabi za Simba na Yanga hatujawahi shinda. Tumeshinda wapi? Na mimi nilivyopangwa Ramadhani Kayoko nikamwambia Simba mechi hatushindi. Hatushindi. Basi angalia first half tumepossess vizuri, tactical tumewashinda kila kitu.
Simba, lakini una nafasi mlitengeneza kwenye kipindi cha kwanza.
Kaka nisikilize mimi, first half tumetengeneza nafasi mbili za wazi ya Leonel Ateba ameshindwa kuscore. Unaona vizuri? Ball possession ilikuwa asilimia 58 kwa 42. Sisi tulikuwa asilimia 58 ya umiliki wa mpira, wao 42. Maana yake ball possession Simba alikuwa nayo kubwa zaidi nani? Ya Yanga. Maana yake sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Unanielewa? Tumewapress vizuri, tumewazuia kucheza mpira ambao wameuzoea. Unaona Khalid Aucho alikuwa haonekani leo. Kwa sababu gani? Tulikuwa vizuri kwenye eneo la kiungo, Diblo Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Tumecheza vizuri, isipokuwa refari wa mchezo amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa Yanga. Lazima tuseme kwa TFF watuonee, na kama TFF wamepanga bingwa wao, watuambie.
Lakini licha ya hivyo Mo, ni kama Yanga wanawazoea sasa mara ya nne hii.
Huu Juma wazi, sio kutuzoea, ni mipango. Mpira mkubwa tumepiga hapa mpira.
Mara nne zote ni
Brother, nakuuliza swali. Hivi wewe hakimu wa kesi ni Young African. Wewe ni Simba. Utafuta shinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku judgment anatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo onside. Kibendera anaweka offside. Penalty unatoa nje. For which benefit?
Kibu Kalimu wakati
Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia, huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kwa kufanya figisu ya kumwandaa referee wao ndio huyo.
Uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi ni mzee za Cuba, Dr. Mohamed Hamisi. Mzee za Cuba ndio mimi.
Mniwe radhi, huwa naongea na ninyi kila siku. Sasa hivi siko sawa, siwezi kuongea, lakini ninyi waandishi angalieni maamuzi ya uwanjani. Haya.